Nyumbani na tena tusustain biashara zenye tuko nazo.
Wauguzi katika hospitali ya Mt Sinai mjini Thika wamegoma wakidai kutolipwa mishahara yao kwa miezi mitatu iliyopita. Wafanyakazi hao waliogoma wakiongozwa na Mercy Cheragat na Emma Mumbi walitangaza kuwa hawatatoa huduma kwa wagonjwa hadi mishahara yao ya nyuma itakapolipwa. Uongozi wa hospitali hiyo ulieleza kuwa hawawezi kulipa mishahara ya wafanyakazi kwa sababu malipo ya bima yanayosubiriwa kutoka kwa Wizara ya Afya yanayohusishwa na mabadiliko ya mfumo wa NHIF. Meneja wa huduma za uuguzi Esther Njeri alikiri kucheleweshwa kwa malipo ya mishahara na kusema hali hiyo imetokana na deni la malipo ya bima la shilingi milioni 22 ambalo bado hawajapokea kutoka kwa Wizara ya Afya chini ya bima ya awali ya NHIF.
Nilikuja huku mwezi wa 9 na nimefanya kazi hadi wa leo, na kutoka hiyo mwezi wa 9 kumekuwa na the flow of patients na hadi saa hizi hatujalipwa. So nilisikia ati tarehe 5 ndo tunafaa kulipwa, na mimi tukigoja sijaona pesa yoyote. So tunafanya strikes, tunamwambia, anasema tu anafuatilia. Sisi wenyewe hatumuoni, anatumana tu, na watu wenye anatuma si HR anatuma ama matron, anatuma watu wengine.
Ukienda kudai pesa inakuwa ni kama ni kesi. Tunaambiwa if you want to continue working, endelea kuwork, na kama hutaki enda home.
Mtoto nyumbani ananihitaji. So hata wazazi wangu wanashangaa ni pesa sijui mara niwasumbue nikipata mtoto tena nikitafuta kazi nikisoma, mi hata sijui ni kunaenda aje.
We've had issues, financial crisis, that we've not been able to pay our staff for 2 months. This is the third month. Not only the staff, but also some of our suppliers. But the issue is being followed up because our hospital is NHIF comprehensive. So we rely mostly on the remittance from NHIF, and from our director had given us that is the money will be hit the account by the end of this week.
Kaunti ya Mandera imeweka hatua madhubuti kuangazia changamoto za muda mrefu zinazoikumba.